إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وقال أيضا: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. وقال جل في علاه: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ونسمع قوله تعالى حين يقول: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ويقول أيضا: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر وما جعل عليكم في الدين من حرج. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Sifa bila shaka za ukamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukabalie darasa hizi na amali hizi tunazozifanya kwa ajili yake, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azishushe rehma na amani kwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad. Rehma na amani za Allah tabaraka wa taala ziwe juu lake, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na kila aliyejitahidi kushikamana na mafunzo yake na maelekezo yake hadi siku ya mwisho. Tunaomba Allah tabaraka wa taala katika rehma zake na katika kheri zake atujalie katika wale waliojitahidi kufuata mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakadumu katika mafunzo hayo hadi kufa kwao. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ndugu zangu wasikilizaji, popote pale mlipo, kwanza na kabla ya yote kabisa, namwomba Allah tabaraka wa taala akujaalieni kila la kheri na akubarikini nyinyi na familia zenu na wote wale ambao walikuwa na nia wakakosa njia ya kuweza kupata darasa hili. Tunaomba Allah tabaraka wa taala ajalie darasa hili liwe ni sababu ya kuturahisishia njia miongoni mwa njia za kuingia peponi. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ndugu zangu wasikilizaji, bila shaka katika darasa la wiki iliyopita tulielekezana na tukaoneshana katika mlango wa at-tatawwu, sala za mtu kujitolea, au katika maana nyingine as-salatu at-tatawwu, sala ambazo mtu halazimiki wala hawajibiki, isipokuwa ni sala ambazo zimewekwa ili mtu aweze kujitahidi kuzitekeleza, na kadiri ya jinsi anavyojitahidi kuzitekeleza ndivyo kadiri anavyoinuliwa daraja na Allah tabaraka wa taala, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotambia, kila unapomsujudia Allah tabaraka wa taala katika sala ambazo haukulazimishwa au haukufaradhishiwa, basi yatambua ya kwamba kila unapotekeleza swala hizo ambazo ni sunna za kablia au baadia au sunna zingine ambazo tutakuja kuziona, basi tambua ya kwamba papo hapo unapoweka kichwa chako chini kumsujudia Allah tabaraka wa taala, ni kwamba Allah anakuinua daraja na kadhalika anakufutia dhambi katika Ni dhambi ambayo unaweza kuwa ulipitiwa katika maisha yako miongoni mwa madhambi madogo madogo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kila unaposujudu kumbuka ya kwamba ndivyo jinsi Allah anakuinua daraja, na kila unapojikurubisha kwa Allah kumbuka ya kwamba ndivyo jinsi unavyoyachuma mapenzi yake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah ameahidi yule ambaye atakayejikurubisha kwake sana na atakayetekeleza swala za sunna hizi ambazo ni annawafil, basi awe yakini kabisa ya kwamba Allah kadhalika atakuwa ni mpenzi wake, atakuwa wa karibu naye. Bila shaka kila atakachokuwa kitenda kitakuwa kinatendewa kwa amri yake Allah tabaraka wa taala na kwa maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Atakuwa ni abdan rabbaniyan, mja wa kimungu kabisa, hatamki isipokuwa maneno ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hatakuwa anatenda matendo yoyote kupitia mikononi mwake isipokuwa ni matendo yatakuwa akimridhisha Allah tabaraka wa taala. Na kadhalika miguu yake haitokanyaga wala haitotembelea sehemu ambazo isipokuwa zitakuwa ni sehemu zikimridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tunamwomba atujalie katika hao ambao wanapotamka wanatamka yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wanapotenda matendo kwa mikono yao wasitendi isipokuwa yale ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala, na wanapotembelea sehemu wasitembelee sehemu isipokuwa zile sehemu ambazo zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hatimaye kukuyatenda yote hayo wanayapata mapenzi yake Allah tabaraka wa taala. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie katika hao insha Allahu, amin. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka baada ya kuwa tulizungumzia fadhila na thamani na umuhimu wa rakaa mbili za kabla ya sala ya alfajiri, kwa siku ya leo Allah akituwezesha insha Allah tutazungumzia ni utaratibu gani au ni sifa gani ambayo rakaa mbili hizo inabidi mtu kuzitekeleza katika utaratibu au kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa tumeelewana ya kwamba ni rakaa mbili alikuwa ambazo akizipenda Bwana Mtume na akizitilia mikazo na akizitilia kabisa umuhimu na akihamasisha pia umma wake kuwa wanatekeleza rakaa mbili kabla ya salatu al-fajr. Na tulisoma hadithi ambayo inatosha kuwa ni kiboko yao, ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, yani katika hadithi anatuambia, yani rak'at al-fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za kabla ya sala alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo katika dunia. Hiyo ni hadithi ndugu yangu Muislam, inakutosheleza kabisa kujua muhimu gani na thamani ya kiasi gani rakaa mbili hizo zilipewa, na hapo itakushughulisha na itakuchemsha bongo kuweza kutambua ikiwa ndiyo rakaa mbili za kabla alfajiri, basi itakuwaje rakaa mbili zenyewe za sala alfajiri. Allah namuomba tujalie katika kutekeleza swala hizo insha Allah. Hapa ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia utakapoziswali rakaa mbili hizo utaziswali kivipi? Basi sikiliza hadithi ambayo inapokelewa na Hafsa ambaye pia ni binti wa Umar ibn al-Khattab akiwa Ummu al-Mu'minin, anatuambia kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani za Allah ziwe juu lake, yusalli rak'atay al-fajri qabla as-subhi fi baiti yukhaffifuhuma jiddan, alikuwa Mtume akitekeleza rakaa mbili hizo katika nyumba ya Hafsa, na Hafsa anatuambia sifa za rakaa hizo mbili zilikuwa hafifu sana. Yani na maana ya kuwa zilikuwa hafifu sana ni kwamba Mtume alikuwa anaziswali yani kwa wepesi mwingi sana, yani pasipokuwa na kuzirefusha au pasipokuwa na kuzifanya kuwa rakaa ndefu mno kabisa. Zilikuwa ni rakaa mbili ambazo zilikuwa ni hafifu, bimaana kuwa nyepesi, zisizokuwa na kisomo kirefu sana. Na baada ya hapo Bibi Aisha aliweka wazi kabisa hadithi hii ya Bibi Hafsa katika hadithi ya pili ambayo anaipokea Bibi Aisha. Na ili utambue katika rakaa mbili hizo za kabla ya salati al-fajri ni sura gani ambazo mtu lazima azisome, kwa sababu kama Bibi Fatima, Bibi Hafsa anatuthibitisha kwamba Mtume alikuwa akizifanya laini au akizifupiza, inabidi utambue ni sura gani alikuwa akizisoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akitekeleza rakaa mbili hizo za kabla alfajiri. Aisha radhi za Allah ziwe juu lake anatuthibitishia katika hadithi ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisoma sura mbili ambazo zinajulikana ya kuwa ni sura fupi sana katika Qur'ani. Sura ya kwanza katika raka ya kwanza kabisa ambayo alikuwa akisoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akiswali sala alfajiri au salatu sunna raka mbili za kabla alfajiri, alikuwa moja baada ya kusoma sura al-Fatiha, Mtume alikuwa moja kwa moja anasoma qul ya ayyuhal kafirun. Hiyo ni sunna, na wewe kama Muislamu unaombwa kutekeleza sunna hiyo unaposwali zile rakaa mbili za sunna ambayo ni kablia kabla alfajiri, kablia kabla alfajiri, unaombwa raka ya kwanza utakayoiswali katika sunna hizo mbili. Raka ya kwanza kabisa hakikisha unasoma qul ya ayyuhal kafirun mpaka mwisho wake. Hiyo ndio sunna kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na la pili kabisa, Bibi Aisha anatuambia kwamba ama raka ya pili kabisa saa sura aliyokuwa akiisoma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni suratul Ikhlas ambayo ni qul huwa Allahu ahad, yani subhanallah. Na hapa nataka ni kumbushie jambo muhimu sana, au tuzinduane katika jambo ambalo mara nyingi huwa mtu analifanya pasipokuwa maksudi, hamna ubaya wote, lakini katika utaratibu wa mtu kusoma anapokuwa katika swala, unaomba kusoma ukitoka juu unashuka chini, sio ukitoka chini unapanda juu. Bimaana wakati unapokuwa unasoma katika swala, mfano katika utaratibu wa sura zinapatikana katika Qur'ani, katika mushaf, mfano qul ya ayyuhal kafirun inaitangulia sura an-Nasr ambayo ni idha jaa nasrullah, na idha jaa nasrullah inaitangulia sura inaitwa suratul Masad, tabbat yada abi lahab wa tab, na suratul Masad inaitangulia pia suratul Ikhlas ambayo ni qul huwallahu ahad, na kadhalika qul huwallahu ahad inaitangulia sura Al-Falaq, na suratul Falaq inaitangulia suratul Nas. Yani na suratul Nas ndio sura ya mwisho katika Qur'an katika utaratibu wa mushaf. Tuko Islam, sio katika utaratibu wa jinsi sura zilimshukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo moja kwa moja tunaelewa kwamba sura ya kwanza katika Qur'an ni suratul Fatiha katika utaratibu wa mushaf, na sura ya pili ni sura Al-Baqara. Kwa hiyo wakati unapokuwa unaswali, ndugu yangu Muislamu, usitangulizi sura ambayo ni ya mwisho kulikoni sura ambayo inaitangulia kabla yake. Bimaana ya kwamba wewe unapokuwa unaswali hauwezi ukasoma qul huwa Allahu ahad katika rakaa ya kwanza alafu uje baadaye usome mfano inna a'tainaka al-kauthar, kwa sababu haiji katika utaratibu wa mushaf. Inna a'tainaka al-kauthar inaitangulia suratul Ikhlas. Kwa hiyo unaomba kusoma inna a'tainaka al-kauthar, baada ya hapo rakaa ya pili kabisa ukasoma qul huwa Allahu ahad. Huu ndio utaratibu wa mushaf. Na hapa ndipo tunamuona Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu lake anatuonyesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alitanguliza suratul Kafirun, yani kabla ya suratul Ikhlas. Bimaana katika rakaa ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hii sunna kablia ya alfajiri Mtume alitanguliza na qul ya ayyuhal kafirun, kisha baada hapo akasoma qul huwa Allahu ahad. Yani lakini hamna ubaya, tunazungumzia katika mlango wa ubora na katika mlango wa kuweza kutekeleza yale ambayo wanavyoni walipendekeza ya kwamba lazima pawe utaratibu wakati unapokuwa uko unaswalisha au wakati wewe mwenyewe unakuwa unaswali. Kwa hiyo hizi sura mbili, ndugu yangu Muislam, ndio sura ambazo unaomba kusoma wakati utakapokuwa ukitekeleza hizo rakaa mbili za kabla ya salat alfajr.
Baada ya hapo, ndugu yangu Muislamu, lazima pia ukumbuke ya kwamba ilipokelewa ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisoma sura zingine au aya nyingine au aya mbili, na aya ya kwanza kabisa ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alisoma ni aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, qulu amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wal asbaq wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Hii pia ni sura, ndugu zangu Waislamu, inapatikana katika Suratul An'am mwishoni kabisa, yani Suratul An'am mwishoni, yani safha ya mwisho upande wa kulia. Allah subhanahu wa ta'ala pia katika aya hii anazungumzia katika hadithi hii pia, Ibn Abbas ndiye ambaye anapokea hadithi hii. Katika aya ya kwanza ambayo nimeisoma, samahani, ni aya inapatikana katika Sura Al-Imran, yani ambayo Allah anatuambia qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahim wa Ismaila mpaka mwisho. Alafu kuna aya nyingine pia katika ambayo inapatikana sasa katika Sura Al-An'am ambayo unaisoma katika rakaa pili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ada kuisoma kutokana na hadithi ya Ibn Abbas. Aya hiyo Allah anatuambia qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla ta'budu illa Allah wala tushriku bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni Allah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Yani na insha Allah nitahakikisha aya hizi zipo katika sura hizo baada ya darasa insha Allah. Na subhanallah, ndugu zangu Waislamu, aya hizi kama hautoweza, labda ni ngumu kwako, labda hujazihifadhi, ni kwamba unaweza ukasoma Suratul Kafirun katika aya ya kwanza, katika raka ya kwanza, na Suratul Ikhlas katika raka ya pili. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu zangu Waislamu, huu ndio utaratibu wa rakaa hizo mbili ambazo unaombwa kuzisali katika kutekeleza zile rakaa mbili za kabla ya salatul fajr. Haya, baada ya hapo ni kwamba mwalimu anatuambia ama jambo la nne kabisa au jambo lingine ambalo linapatikana pia katika sala hii au katika rakaa mbili hizi, addu'a ba'da al-faragh minha, yani ni mtu kuikaa unaomba dua baada ya kutekeleza rakaa mbili. Sote tunaelewa ya kwamba sehemu ambazo dua huwa zinakubaliwa moja kwa moja ni baina ya adhana ya kwanza na baina ya iqama. Hapa katikati unaombwa kusoma dua, kwa sababu dua hapa katikati, yani katika nyakati ambazo dua huwa zinakubaliwa ni wakati wa baina ya adhana na iqama. Kwa hiyo hapa mwalimu Sayyid Sabiq anatuambia ad-du'a ba'da al-faragh minha, ni wewe kuomba dua kwa wingi baada ya kufanya nini? Baada ya kutekeleza rakaa hizi mbili. Na ikiwa kwamba utakuwa uko nyumbani umetekeleza rakaa mbili, usiunganishi moja kwa moja na swala ya alfajiri, Allahumma illa katika hali moja ya kwamba kama haukuunganisha unaweza ukaakhirisha au swala ya alfajiri ikakuchomoka ukakosa fadhila za kusali sala katika wakati wake. Lakini kama mfano kwa wakina baba ambao wanaswali mfano salatu kabla zile rakaa mbili kabla kwenda msikitini, wanaweza wakaswali manyumbani, alafu watakapofika msikitini, hapa kuna swali, mtu anaweza kuswali rakaa mbili nyumbani. Lazima unuie ya kwamba rakaa hizi mbili naziswali. Hapa nazungumzia kina baba, kina mama msubiri kidogo. Kina baba, unapokuwa nyumbani unaswali rakaa mbili, unanuia kwamba ni kablia ya kabla alfajiri tukote. Alafu masha Allah ukawa katika wale ambao umejaliwa kwenda msikitini kuswali. Unapoingia msikitini, sio useme ya kwamba nimesha swali zile rakaa mbili za kablia ambayo ni kabla alfajiri, alafu ukaingia msikitini ukaikaa ukasubiri iqama. Hapana, wewe unaombwa unapoingia msikitini lazima usali rakaa mbili ambazo zinaitwa nini? Tahiyatul masjid, rakaa mbili za kutoa salamu au unaitolea nyumba ya Allah salamu. Kwa hiyo hapa moja kwa moja unakuwa umetekeleza rakaa mbili kabla ambayo ni kabla alfajiri, na unaingia msikitini. Unapoingia msikitini moja kwa moja unafanya nini? Unasali rakaa mbili ambazo ni muhimu sana pia kama ishara ya kuisalimia nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Na pia hizi rakaa mbili ambazo unasali msikitini zinaitwa pia ni katika an-nawafil, ni katika zile ambazo ukiswali Allah anakuinua daraja na pia anakusamehe madhambi yako. Lakini kina mama wanapokuwa nyumbani wameamka kabla ya wakati kabisa, au hata alfajiri haijaondoka na muda unawaruhusu kuswali rakaa mbili za kabla alfajiri, basi moja kwa moja hapa inakuwa ni vyema, inakuwa ni vizuri wanaswali zile rakaa mbili ambazo ni kablia kabla alfajiri, na baada ya hapo hapa katikati kabla ya kuswali alfajiri yenyewe wanainua mikono wanamuomba Allah katika zile dua ambazo Allah amewarahisishia na zile dua ambazo wanazijua. Alafu baada ya hapo moja kwa moja wanasimama sasa, wanakimu sala, wanasali nini? Alfajiri. Yani haya maswala ndugu zangu Waislamu lazima yawe wazi ili sisi wote tu tunayajua. Usiunganishi sala katika sala, yani kata katikati, tia gap, disconnect kidogo, alafu wewe moja kwa moja. Mfano kila mara unaweza kuwa msikitini umemaliza kuswali sunna, alafu moja kwa moja iqama, bila shaka hamna ubaya, kwa sababu sala imeingia, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuambia kwamba hakuna swala ya sunna wakati sala ya faridha imeenea, au hakuna swala ya sunna wakati sala ya faridha muda wake faridha umeingia. Yani maana iqama imefika, wamesimamisha iqama, hawezi kusema hata nisali rakaa mbili za sunna kwanza. Katika huu wakati sunna inaanguka, lazima ushirikiane na imamu na maamuma kuswali nini? Swala ya faridha. Mtu ambaye anaikaa kando anaswali sunna au umeingia msikitini kwa sababu tu haukupata nafasi ya kuswali sunna, alafu moja kwa moja imamu yuko anaswalisha, alafu wewe umekaa kando unaswali rakaa mbili za sunna. Rakaa mbili za sunna hizi hazipokelewi wala si katika Uislamu, na Mtume kakataza. Kwa hiyo moja kwa moja unapoingia msikitini unamkuta imamu yuko na swali, basi wewe ni muhimu sana kuingia na kuswali moja kwa moja, kwa sababu swala hiyo ya faridha ni bora kulikoni swala ya sunna ambayo unafanya nini? Unaiswali. Haya basi, moja kwa moja ndugu yangu Muislamu, unaombwa pia katika huo wakati. Lakini jambo hili Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu lake anasema ya kwamba nilikuwa ninamuona Bwana Mtume analitenda. Mtume alikuwa akitenda nini? Baada ya kuswali rakaa mbili za sunna, Mtume alikuwa akiomba dua, na baada ya kuomba dua wakati yuko nyumbani alikuwa na ada ya kuegamia au kulalia upande wake wa kulia. Yani, na hii ni sunna na Allah ameitaja katika mwishoni kabisa wa sura Al-Imran, walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir inna fi ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman. Allah anasema kuna watu wanamtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wamesimama, yaani wamsabihi Allah hali ya kuwa wamesimama. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, kuna watu wanamtaja Allah wamesimama, wa qu'udan, na kuna watu wanamtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wamekaa, wa ala junubihim, na kuna watu wanamtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wameegamia pande zao za kulia. Ni katika sunna, bimaana unaweza kuwa umelalia upande wako wa kulia, yaani sio kusema kwamba umelala kabisa, umekaa kama mfano hivi, mkono wako nitaomba watu wenye kunifuata inshallah wanisikilize. Yaani mkono wako ni kama ndio unaoegamia, yaani mkono wako hii sehemu ambapo nyumbani tunasema sehemu ya korongo, unapoweka ardhini, bega lako, yani bavu lako halifiki kwenye ardhi. Kwa hiyo unalalia bavu, lakini bavu lenyewe halifiki kwa sababu mkono unazuia bavu kufika kwenye ardhi. Alafu moja kwa moja labda kama wewe una tasbihi yako au unatumia mikono, moja kwa moja hapa unaweza kufanya tasbihi, subhanallah subhanallah subhanallah. Yani bavu umelalia lakini halifiki ardhini kwa sababu mkono umeuzuia, mkono wako wa kulia. Hii ni hali ambayo Bibi Aisha anaizungumzia kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ada ya kuifanya akimwomba Allah, akimtaja Allah, na Allah akaizungumza katika sura Ali Imran, yani wa ala junubihim, na katika pande zao za kulia, kutoka na hadithi ya Bibi Aisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama Kutokana na mujibu wa hadithi ya Bibi Aisha ni kwamba alikuwa anayatenda haya wakati alipokuwa yuko nyumbani kabla kutoka anaelekea msikitini, kwa sababu nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na msikiti ni kama mdomo na pua, yaani Mtume anatoka chumbani mwake anaingia moja kwa moja msikitini. Lakini sasa wanavyuoni wakakhtilafiana au hawakuelewana ya kusema kwamba ikiwa kama mtu yuko msikitini ameswali yani rakaa mbili za kabla alfajiri na baada ya kuswali huko msikitini, alafu na wewe uegamie mkono wako, alafu yani bavu lako, yani wewe kama mtu unataka kulala, jambo kama hili kama uko msikitini kwa kweli halifai, yani hata watu watakuona maajabu kidogo. Kwa hiyo msikitini upo unaikaa kama hali ya kawaida, hali ya heshima, lakini ikiwa kwako hamna ubaya. Kwa Uislamu, Bibi Aisha anasema ilikuwa ni moja miongoni mwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndugu yangu Muislamu, yani kuna baadhi ya watu wanasema kweli kabisa unapofanya jambo hilo inabidi uwe makini sana. Uwe makini katika jambo gani? Uwe makini usije ukalifanya hilo alafu kidogo kidogo ule mkono ambao unazuia bavu lako la kulia kufika ardhini ukautoa ukajinyosha sawa sawa, na utakapojinyosha sawa sawa, kwa bahati mbaya ukapigwa na nini? Ukapigwa na usingizi, alafu sasa ukajikuta wewe yani alfajiri imekuponyoka moja kwa moja. Au mfano unaweza ukaweka hata mto hamna wasiwasi, ukaweka juu, hapo mkono wako weka juu ya mto, hamna ubaya wote, lakini ni katika hali ya kustarehe, yani unapata raha kidogo. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Allah kuona umeswali rakaa mbili, kwa sababu kuna watu ni rakaa mbili hawana, misala alfajiri hawana. Kwa hiyo ukiona Allah amekujalia kuzisali rakaa mbili hizo kama jinsi Mtume alituambia, basi wewe ni bora kuliko vilivyokuwa ndani ya dunia na hata kuliko dunia yenyewe peke yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, hiyo ni hali ambayo tunaambiwa na Bibi Aisha, ambayo pia yani atakapokuwa akisali rakaa hizo kablia za kabla alfajiri, umoja wetu anaweza akatenda hayo, ni katika sunna na hamna ubaya wote, kama jinsi alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na panabakia swali ambalo kuna ndugu yetu aliuliza swali hilo katika wiki iliyopita. Je, mtu atakapopitwa, na nilijibu lakini ninaweka tena watu kidogo kwa sababu mwalimu ameligusia, anatuambia qadauha, yani je, unaweza ukazilipa rakaa hizo mbili baada ya alfajiri? Yani rakaa mbili hizo zimekupita, alafu unajikuta wewe lazima uswali alfajiri. Je, unaweza? Kwa ukweli wanazuoni kama kina mama, nambari moja nagusia kina mama kwanza, wakiwa manyumbani hamna ubaya wowote, wanaweza wakaswali rakaa hizi mbili baada ya kuswali nini? Baada ya kuswali sala ya alfajiri, ukaziswali ukiwa na nia kwamba ni zile mbili za kablia. Ndio muhimu, usiweki nia ya kwamba ni baadia, kwa sababu sala alfajiri haina sunna baada yake. Kwa hiyo utakaposwali ni nia ya kwamba rakaa mbili hizi ninaziswali ni zile za mbele ya alfajiri au za kabla alfajiri, bali umepitwa au zimekuponyoka kwa sababu au nyingine, ndio maana unaziswali baada ya nini? Baada ya alfajiri. Kwa hiyo hapa wanavyuoni wakasema kwamba hamna ubaya wowote mtu kuweza kuziswali rakaa mbili hizi hata baada ya nini? Baada ya sala ya alfajiri. Na dalili ambayo ipo ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ni hadithi sahihi kabisa, inapokelewa na Imran ibn Husayn, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana fi masiri lahu fanamu an salati al-fajr. Mtume alikuwa ametoka khuruji, labda walikuwa kuelekea vitani au wakitoka kuelekea sehemu fulani, kwa sababu ya mtoko wa safari waliokuwa nayo mchana, na walitembea kiasi fulani usiku, yani inaitwa masira lahu, yani masiri ni safari ya kutembea usiku, kama subhana alladhi asra bi'abdihi. Allah anazungumzia safari ambayo alimfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni safari ya usiku alipomtoa Makka akampeleka Baitul Maqdis, yani safari ya usiku au ni mwendo wa usiku. Kwa hiyo hapo masahaba na Mtume walitembea usiku wakachoka kabisa, walifika sehemu wakapendelea kupumzika. Walipopumzika basi wote kabisa na Mtume akiwemo wakapitiwa na kausingizi. Walipopitiwa na kausingizi wakazindukana baada ya kuwa jua limefanya nini? Limeshachomoza. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamtafuta Bilal, akamwambia Bilal, Imekuwaje kuwaje mpaka tuamke kuswali baada ya jua kuchomoza? Bilal akamwambia Mtume, ya Rasulullah, na mimi pia nimepitiwa na kausingizi. Yani Bilal hapa anafanya nini? Anamwambia Mtume, yani na mimi nilikuwa katika mkumbo yani. Sawa yani what can I do? Yani je, tena tumechoka sote yani. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Bilal, basi Bilal tafadhali toa adhana. Bilal akatoa adhana, na baada ya kutoa adhana jua limechomoza tu, tuko Waislamu. Bilal akatoa adhana, wakaswali, na baada ya kuswali wakaswali na zile sunna za wakaswali sunna baada, ikimaanisha kwamba sunna wanayoswali baada ilikuwa ni ile sunna ya nini? Ya kablia. Kwa hiyo hapa moja kwa moja ikawa ni dalili ambayo ilikuwa wazi kabisa. Mtume atuambia biharri shamsi fartafa'u qalilan hatta istaqallat ash-shams thumma amara mu'adhdhinan fa'adhan. Lakini sasa hapa nataka nizindue jambo muhimu sana, na hili jambo mara nyingi sana ni kosa ambalo wengi wetu tunalitekeleza. Nataka tusome hadithi hii, tuisikilize vizuri na tuifuate kwa makini, ili mtu apate faida fulani, kwa sababu kuna nyakati ambazo mtu anakatazwa kusali. Tuko sawa? Hizo nyakati zinajulikana. Sikiliza hadithi inasemaje, na irejea ndani. Anatuambia rawa Ahmad wa Shaykhan. Kisema Ahmad na Shaykhan maana yake rawahu Muslim, nani Bukhari wa Muslim. Hadithi inapokelewa na Imran ibn Husayn. Ndio hadithi anaitwa Imran mtoto wa Husayn, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kana fi masirin lahu, alikuwa katika mwendo wa usiku. Anamu an salati al-fajr, wakazidiwa wakalala usingizi ukawazidia mpaka wakapitiwa na sala alfajiri. Fastaiqadhu, wakazindukana au wakaamka. Ni kitu gani kilichowaamsha? Yani biharri shamsi, kwa joto la jua. Yani joto la jua liliwapiga maana yake walipokuwa wamelala, alafu wakazindukana kwa sababu ya joto la nini? La jua. Sikiliza hadithi inasema fartafa'u qalilan hatta istaqallat ash-shams. Fartafa'u qalilan, katika maana kusema kwamba wakasubiri kidogo, hatta istaqallat ash-shams, yani mpaka jua likainuka kidogo. Nafahamu wakati jua linachomoza, mishale ya jua inapokupiga sawa sawa sawa, ule muda ambapo jua lilikuwa linachomoza, ile mishale, ule muda na ule wakati ule ndio wakati tunaambiwa tusiswali. Hadithi inatuambia fartafa'u qalilan, ikabidi ile mishale ilipoinuka kidogo juu, ikabidi wakasubiri hatta istaqallat ash-shams, ay tahawalu hatta irtafa'at ash-shams, baada ya kuwa jua limeshainuka sasa au limeinukia kidogo. Tuko wakati jua linachomoza, mfano mishale inapiga, usisali, linachomoza linaonekana mfano bado lilikuwa linatoka linatoka lote, basi hapo unaambiwa inabidi usubiri mpaka lichomoze kabisa sawa sawa, liinuke kidogo. Litakapoinuka kidogo, hapa ndipo muda ambao unaomba Muislamu kufanya nini? Kuswali. Thumma amara muadhinan, hapa ndipo Mtume akamwamrisha muadhin, na muadhin akusudiwa kwa nani? Ni Bilali radhiyallahu anhu. Salla rak'atayn qabla al-fajr. Mtume na maswahaba, naomba radhi, Mtume na maswahaba nakusoa, Mtume na maswahaba wakaswali rakaa mbili kabla alfajiri, lakini baada ya kuwa jua limefanya limechomoza. Ina maana na wewe kama Muislamu utakapozindukana katika usingizi, una haki ya kusali rakaa mbili kabla ya kusali rakaa mbili za nini? Za alfajiri. Hamna ubaya. Sawa. Na ndio maana wanazuoni wakasema kama utaswali kabla jua limeshachomoza au ukaswali baada jua limeshachomoza, kinachohesabiwa sana ni nini? Ni manuizi yako. Kinachohesabiwa sana ni nini? Ni manuizi. Hadithi inasema thumma amara muadhinan faadhan, akamwamrisha muadhini ambaye ni Bilal akaadhini. Fasalla rak'ataini, Mtume akasali rak'ataini kabla alfajiri, thumma aqama thumma salla alfajiri, kisha Bilal akakim sala, kisha wakasali alfajiri. Nadhani hadithi hii inatatua tatizo ambalo lipo, ambalo je, nikiamka rakaa hizo mbili nitazisali za kabla alfajiri au hapana? Ndugu yangu Muislamu, kwa ufupi, rakaa mbili kama jua limechomoza Utasubiri kidogo tu jua liinuke, alafu uswali rakaa mbili za kabla ya alfajiri, kabla hiyo sala, alafu unaswali alfajiri na baada ya alfajiri unakuwa uko safi. Au akhirisha alfajiri, akhirisha rakaa mbili hizo, uswali alfajiri kwanza, na baada ya kuswali alfajiri uswali rakaa mbili baada ya alfajiri, lakini manuizi yako yawe ni kwamba rakaa hizi mbili sio za baadia bali za nini? Za kablia. Wa shukran. Naam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kwa hilo ninakuwa nimefikia mwisho wa nini, wa yote ambayo yanaambatana na rakaa mbili hizi za sala ya nini, za kablia ya alfajiri. Haya, tunaingia katika sunna nambari mbili. Sunna nambari mbili ambayo inaitwa sunnatu dhuhuri, na bila shaka kwa Kiswahili tunaelewa sote, sio? Sunnatu dhuhuri maana ni sunna nini? Ya dhuhuri. Haya, mwalimu anatuambia, nataka nifuate vizuri, maana kuna ikhtilafu kubwa sana kuhusikana kwa ujumla sunna za sala ya dhuhuri. Kuna waliosema kwa ujumla zote pamoja ziko rakaa nne, yani bimaana mbili kabla na mbili baada. Na wengine wakasema hapana, ziko sita, nne kabla na mbili baada. Uko sawa? Na kuna wengine wakasema hapana, ziko nane, bimaana nne kabla na nne baada. Allah tujalie katika hao inshallah. Kumbuka ya kwamba kila unapozidisha ndio kitu unafanya unapandisha daraja na Allah tabaraka wa taala, yani unapata zile pete zile, yani promotion. Sasa hapa si mwanadamu anakupa promotions, ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala anakuinua cheo. Duniani labda unaweza kuwa unadhalilika, watu wanakudhaifisha, lakini Allah tabaraka wa taala anakuinua cheo. Ndugu yangu Muislamu, ndio tupate vizuri, ilikuwaje ziwe nne na ilikuwaje ziwe sita na ilikuwaje ziwe ngapi? Ziwe nane. Hamna tano, ziwe nane, ziwe nane. Haya, tunazungumzia swali dalili kabisa waliothibitisha ya kwamba ni rakaa nne, yani mbili kabla na mbili baada. Ndio upate hadithi sasa, ili ukimwona mtu anapiga zake nane useme hivi mzee, hayo unatoa wapi? Haya, sisi tulisoma kwamba ni nne tu, mbili kabla na baada. Hapana, wewe unajua kwamba yote imepokelewa. Hadithi ya kwanza inapokelewa na Ibn Umar, mtoto wa Umar ambaye ni nani? Abdullah, sahaba aliyehifadhi miongoni mwa masahaba waliohifadhi hadithi nyingi sana kutoka kwa nani? Kwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsikilize anatuambia nini Abdullah kuhusikana ya kwamba ni rakaa nne. Anasema hafidhtu min an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na hii hadithi ndiyo hadithi ambayo inakusanya sunna zote za sala zote. Ndio nisikilize Abdullah ibn Umar anasema nini? Anatuambia nimehifadhi hadithi ambayo nilifunzwa na Mtume, ananiambia kwamba sunna za kablia na baadia zote kwa ujumla, yani totalite ni rakaa 12. Ni rakaa ngapi Waislamu? 12. Anatuambia hafidhtu min an-nabii sallallahu alayhi wasallam 10 rak'atin. Naomba radhi, subhanallah, Allah nisamehe. Anasema nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam rakaa 10. Rakaa ngapi? Rakaa 10. Tunataka tujue rakaa 10 hizo katika nyakati gani? Anasema rakaataini kabla dhuhuri, rakaa mbili kabla ya dhuhuri, wa rakaataini baadahuma, na rakaa zingine mbili baada ya dhuhuri. Zimekuwa ngapi? Rakaa nne hizo. Na hii ndio dalili yake ya kwamba yeye kahifadhi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaposema nimehifadhi, ina maana amefanya uchunguzi wake, utafiti wake, kagundua ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anaswali rakaa mbili kabla na rakaa mbili baada ya swala nini? Swala ya dhuhuri. Akaendelea anasema wa rakaataini ba'da al-maghribi fi baitihi, na rakaa mbili baada ya magharibi, yani baada ya salati al-maghribi nyumbani mwake. Yani Abdullah anatuthibitia kwamba rakaa mbili za baada ya maghribi, anasema kwamba Mtume alikuwa akisali wapi?
Nyumbani, sio msikitini. Zimekuwa ngapi hizo? Zimekuwa sita. Tuko tumefahamu. Wa rak'ataini ba'da al-isha fi baitihi, na rakaa zingine mbili baada ya swala ya isha, lakini nyumbani kwake tena. Zimekuwa ngapi hizo? Zimekuwa 8. Wa rak'ataini qabla salati subhi au salati al-fajr, na rakaa mbili kabla ya swala ya subhi ukitaka iite, au kabla ya salati al-fajr ukitaka iite. Ukisikia mtu akwambia salati subhi, swala ya subuhi, ndio hiyo hiyo swala nini? Salati al-fajr. Sio mtu akwambie ukisali subuhi maana umesali baada ya jua kuchomoza, ukisali alfajiri eti kabla jua. Haya masala kuna baadhi ya madhehebu wanayo, lakini kiuhakika ni kwamba zote mbili zinaitwa jina limoja, lakini Allah mara nyingi sana anasisitiza kwamba katika jina ya alfajiri, kwa sababu tuambia wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda, na Qur'ani ambayo mtu anaisoma wakati wa sala alfajiri, sawa, hiyo Qur'ani itakuwa ni shahidi kwake. Kwa hiyo Allah akaita swala hiyo ni kwamba swala alfajiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akatuambia atakaye swali alfajiri, man salla subha fahuwa fi dhimmati arrahman au fi dhimmati Allah, atakaye sali subuhi atakuwa chini ya ulinzi wa Allah tabaraka wa taala. Idhan Mtume sallallahu alaihi wasallam alithibitisha kwamba anayesali alfajiri au akasali nini subhi. Kwa nitaka nikiwazi kwa moja kwa moja hapa, ndugu zangu Waislamu, Abdullah ibn Umar anatupa dalili ya kwamba kahifadhi rakaa 10 kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dalili yetu au ashahid min hadha alhadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala rak'atayn qabla adh-dhuhri wa rak'atayn ba'da adh-dhuhri, ni rakaa mbili kabla dhuhuri na rakaa mbili baada ya nini? Baada ya dhuhuri. Kwa hiyo utakayemuona swali rakaa mbili kabla dhuhuri na akapiga rakaa zake mbili baada ya dhuhuri, huyo mtu poa safi, hana matatizo. Tuko Waislamu. Haya. Hadithi ya pili ambayo pia inathibitisha kwamba ni rakaa nne ambazo inabidi uswali kabla ya dhuhuri, ni rakaa nne kwa ujumla, ni rakaa mbili kabla na rakaa mbili baada, ni hadithi ya sahaba anaitwa Al-Mughira ibn Sulaiman. Mughira ibn Sulaiman qala, anasema sami'tu ibn Umar, nilimsikia mtoto wa Umar ambaye ni nani? Ni Abdullah, anasema kana salatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama alla yadaa rak'atayn qabla adh-dhuhri wa rak'atayn ba'daha wa rak'atayn ba'da al-maghribi wa rak'atayn ba'da al-isha'i wa rak'atayn qabla as-subhi. Huyu anatuambia kwamba alimsikia Al-Mughira ibn Sulaiman, Al-Mughira ibn Sulaiman anasema nimemsikia mtoto wa Umar ambaye ni nani? Ni Abdullah. Haya majina uyahifadhi. Abdullah anasemaje? Anasema ilikuwa swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni ada, ilikuwa ni kawaida kwa Bwana Mtume alla yadaa, alikuwa haachi, alikuwa hapuuzii wala hafanyii mchezo, bimaana kitilia mkazo, rak'ataini kabla dhuhuri, rakaa mbili kabla nini? Kabla dhuhuri, wa rak'ataini ba'dahuma, na rakaa mbili baada ya dhuhuri, wa rak'ataini ba'da al-maghribi, na rakaa mbili baada ya maghribi, wa rak'ataini ba'da al-isha, na rakaa mbili baada ya isha, wa rak'ataini kabla subhi, na rakaa mbili kabla nini? Kabla subhi. Na nataka niweke wazi kidogo, sababu kuna wakati haya maneno kabla na baada huwa yanachanganya baadhi ya ndugu yani. Sijui yani kabla, sababu ndio Kiarabu chote hicho yani. Yani tukiambiwa kabla maana yake ni avant, yani before, mbele yani, sawa. Na tukisema baada maana yake ni after, yani après, au katika lugha nyingine yani baada ya kutimiza sala baadaye, yani kwa Uislamu. Sala ya kidogo, si mtu baadaye mtu Sheikh amemchanganya kabla baada, masuala ya wazi inshallah. Haya. Kwa hiyo hapo ni thibitisho liko wazi ya kwamba tunaswali rakaa mbili mbele ya swala ya dhuhuri na tunaswali rakaa zingine mbili baada ya swala ya nini? Ya dhuhuri. Tunaingia katika wale waliosema kama hapana, sala ya dhuhuri rakaa zake za kablia na baadia za mbele na nyuma, katika Kiswahili kingine sawa, mbele na nyuma sote, yani kabla na baada, ili Kiswahili kiwe wazi kidogo, watu tuchanganyikiwe kidogo hapa kidogo katika masuala ya kabla na baada.
Bwana Hamza Skoti. Inshallah. Haya, waliothibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sala ya dhuhuri ina rakaa sita kwa ujumla, ndio tuwasikilize wanasemaje. Mtu wa kwanza kabisa ni mama yetu Aisha. Mama yetu Aisha anasema aje? Yeye iko na wale ambao wanathibitisha kwamba Mtume kasali sita. Yani sita kivipi? Ndio tumsikilize anasemaje. Bibi Aisha anasema an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalat, alisema kana yusalli qabla dhuhri arba'an, Mtume alikuwa akiswali kabla ya sala dhuhuri au mbele ya sala dhuhuri, Mtume alikuwa akisali rakaa 4. Huyo ni anasema maneno mama yetu Aisha radhi za Allah ziwe juu lake. Na moja kwa moja anasema wasnataini baadaha, na rakaa mbili baada au nyuma ya sala nini ya dhuhuri. Kwa ndugu yangu Muislamu, inatosha uhifadhi hii hadithi ya kwamba aliyethibitisha ya kwamba dhuhuri kwa ujumla ina rakaa 6, 4 mbele na 2 baada au nyuma, ni mama yetu nani? Aisha. Alafu kitu kingine chunguza vizuri, hadithi ya pili au kithibitisho cha pili au dalili ya pili inakuja kuletwa na Ummu Habiba, pia mke wake. Hapa nataka sasa na wewe ikawa unajifikiria, wake wawili wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wanathibitisha hadithi ya kwamba Mtume alikuwa akiswali rakaa 4 kabla ya dhuhuri na rakaa 2 baada ya nini? Baada ya dhuhuri. Ummu Habiba anasema radhi za Allah ziwe juu lake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema, sikiliza hadithi nyingine ya Ummu nani? Ummu Habiba, nataka uhifadhi hadithi. Man salla fi yawmin wa laylatin, atakaye swali usiku na akasali mchana, sio akasali mchana, sio sala za faridha. Tunazungumzia nini? Sala za sunna ndio zifuate. Ummu Habiba anasema atakaye swali mchana na usiku rakaa 12. Rakaa ngapi Waislamu? 12. Matokeo yake ni nini? Ni kwamba Allah atamjengea nyumba peponi. Yani wewe ukiswali, ukidumisha sala hizi rakaa 12, yani mchana na usiku, basi kuwa na uhakika ya kwamba Allah atakujengea nyumba peponi. Namuomba Allah tabaraka wa taala katika mida hii ambayo naizungumza, na kama yule ambaye atakayesikia maneno haya, na mimi nimeshaaga dunia, namuomba Allah kwa yule ambaye atakayesikia maneno haya na mimi mzungumzaji, Allah tujengee nyumba peponi sote inshallah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ndugu Islam, haya ni masuala katika dini. Mara nyingi sana mtu anafanya upuuzi au kwa sababu ya busy mwingi sana, mtu unaamua kuacha tu, mwambie bwana tuko busy, we got no time, hatuna muda. Yani mtu unapiga sala zako za faridha, ya Allah, suna usiniulize za kablia wala za baadia wala haupo. Kwambia kwanza hapo bwana we, mtu anakuambia umesali sunna, ndio mimi suna sikusali bwana. Wewe kwanza mshukuru Mungu nimesali nini? Nimesali kwanza zuhuri yenyewe. Unaambia tena sunna bwana. Subhanallah. Yani mtu anafanya minimizing kubwa sana katika masuala ya dini. Jitahidi yani. Na kadiri utakavyojitahidi na Allah atakuinulia maisha insha Allah. Na jinsi unavyoswali wallahi ndivyo unavyokuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Sana sana kina mama mko nyumbani, wale ambao labda wajijaliwa kupata makazi, yani sala kama hizi Mungu mnajitahidi sana. Mpaka Allah akatwambia ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, yani Mwenyezi Mungu anakuambia wakati mja wake anamkurubia sana katika sala, ndivyo jinsi Allah subhanahu wa ta'ala anazidisha mapenzi upande wako. Inafikia unajiswali sana mpaka unafikia niveau Allah anakuita kipenzi chake. Allah anakuita kipenzi chake. Yani wewe haufanyi kibaya na unachokisema chote ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kuna watu wakipita fasi, wallahi kuna mtu kisa nimesikia juzi nikasema subhanallah, kuna dada kanunua laptop yake, yani computer laptop hizi, yeah? Yani ina thamani ya dola 1000, thamani dola 1000. Mtoto wake mdogo alikuwa akicheza cheza, basi yani akinywa maji, yale maji yale maji akamwagia laptop yake, na mle mle ndani alikuwa ameweka vitu vyote, yani ile laptop ndio maisha yake, ile laptop ndio maisha yake, yani mna kila kitu, kazi yake ni kila kitu mle ndani. Laptop moja kwa moja ikaribika na wala haikuwa tena, kaikausha, katia sijui, kaipulizia sijui nini wapi, mpaka kaituma akaitia box, akaituma mwafundi, yani wale ambao ndio kazi zao, wakamtumia nayo tena, wakamwambia hii haiwezekani.
Kisa hiki ni live kabisa, ni habari na uhakika nazo na nimezisikia kwa mtu moja kwa moja ni laptop yake. Subhanallah. Anawasha watu akamwambia bwana, hii kabisa garbage, tupa. Ana dada yake masha Allah ni katika watu ambao wanafunga Alhamisi na Jumatatu. Dada akamwambia, dada, wala usina wasiwasi, lazima uwe na yakini, imani kwanza. Akamwambia bwana, eti mimi naona basi acha nitafute nyingine ndio nitupe, lakini itabidi nianze from scratch, yani katika zero, kwa sababu nikinunua mpya itabidi niweke kila kitu na hapa nimepoteza vitu vingi. Dada akamwambia hapana, wewe nipe tu nayo, wala kumwambia kitu. Dada akachukua laptop, subhanallah, akaenda nyumbani akaisomea maneno ya Allah tabarak wa taala ambayo ni Qur'an. Mume wake yuko nyumbani, na hapa ndio ninasema kwamba tunachukua tunafanyia kebehi masuala ya dini. Mume wake yuko nyumbani, yule dada akachukua laptop kaiweka hapo hapo, anaanza kuisomea Qur'an. Mume wake anaanza kusema itabidi tufungue ka shopping center hapa, yaani kila mwenye na tatizo laptop lake na leta. Subhanallah, nifikirie al-iman billah, yani mtu kuwa na imani na Mwenyezi Mungu. Mume na mke yani ni kheri pia, hausi kuwa na imani sawa sawa. Kwa wakati mume mashaallah amejaliwa, kwa wakati mke mashaallah amejaliwa. Akamwambia tena bakia tu ka shopping center hapa, yani kila mwenye kuwa na laptop yake analeta, zinakuwa hapo kwenye line, moja moja unasomea, wala mke wake akumtizama wala mtu. Subhanallah. Lakini baada ya kumaliza yule dada wala hata kujaribu, akachukua laptop akampa dada yake, akamwambia bismillah, fungua. Subhanallah. Dada akachukua laptop, wallahi mazungumzo yale kweli mzuri sana. Akachukua laptop akafungua, akasema bismillah, akafungua laptop inafunguka na information zake na update zake zote ziko pale pale. Huyu dada ananiambia maneno, ananiambia bana, tusaddak billah, unaweza kuamini kweli? Nikamwambia basi hiyo ni kisomo kwako na unataka kusikia wote. Lakini hapa Mwenyezi Mungu kuna wakati anakufungulia njia kuonyesha kwamba tunafanya nini, yaani mtu tunapuuzia jambo yani. Ummu Habiba anatuambia rakaa 12 zinakuwa sababu ya wewe kufanya nini? Kujengewa nyumba peponi. Allah tujalie katika inshallah. Rakaa hizo tuzifikiri ni rakaa ngapi? 12 hizo. Ummu Habiba anatuambia rakaa za kwanza arba'an qabla dhuhri, ni rakaa 4 kabla ya dhuhuri. Tuko Islam. Rakaa ngapi? 4 kabla ya dhuhuri. Ina maana anamuunga mkono nani? Bibi Aisha radhi za Allah ziwe lake, wote wawili ni wake za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa rak'atayn ba'daha, na rakaa mbili baada ya dhuhuri. Wa rak'atayn ba'da al-maghribi, na rakaa mbili baada ya maghribi. Wa rak'atayn ba'da al-isha, na rakaa mbili baada ya sala al-isha. Wa rak'atayn qabla salati al-fajr, na rakaa mbili baada ya nini? Baada ya sala al-fajr. Zimeenea 12 au kuenea? Zimeenea eh? Haya, 4 kabla ya dhuhuri, kisha 2 baada ya dhuhuri zinakuwa 6. Sawa? Kisha baada ya hapo unapita swali nini? Unapita swali rak'atayn baada al-maghrib. Unasali rakaa 2 baada ya maghrib zinakuwa ngapi hizo? Zinakuwa 8. Wa rak'atayn baada al-isha, rakaa 2 baada ya isha zinakuwa 10 tayari, sio? Alafu na rakaa 2 kabla ya nini? Kabla al-fajr zinakuwa ngapi? 12. Hizo ndugu yangu Muislamu, ukitekeleza na ukatilia manani, ukaitilia serious. Ummu Habiba kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia Allah anakujengea pepo, anakujengea nyumba pepo. Hapa sasa ukae vizuri, kwa sababu hakusema Allah anakupa pepo. Ina maana kuna watu watapewa pepo lakini labda watakuwa hawana manyumba katika hiyo pepo. Idhan Allah atakupatia pepo, katika pepo hiyo pia atakupatia na nyumba. Nyumba hiyo hakuna mtu ambaye anajua sifa yake. Inatosha tu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia, yani inna Allaha a'adda lilmu'minina ma la 'aynun ra'at. Allah amewaandalia waaminifu vitu ambavyo macho ya binadamu hayajawahi kuona, wala ain wala udhun sami'at, wala masikio mwanadamu hayajawahi kusikia sifa za nyumba hizo au vitu hivyo, wala khatara ala qalbi bashar, wala hata mwanadamu hajawahi kujifikiria au kuimagine hivyo vitu Mwenyezi Mungu ameviandaa ni vya aina gani. Hadithi qudsi Allah anathibitisha kwamba wala usijifikiria kwamba ni vitu labda ushagaona maisha yako, wala ushagasikia au ushaga imagine katika maisha yako, labda hata katika khayali labda vinaweza kuwa vinafanana hivyo. Allah tujalie insha Allah katika hapo. Ndugu Waislamu, tunaingia katika hadithi ya mwisho kabisa ambayo ni wale ambao wanasema Sio 4 wala 6, bali ni ngapi? Bali ni 8. Hadithi hii inapokelewa na huyo huyo Ummu Habiba. Nani huyo? Ummu Habiba. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Ummu Habiba, man salla arba'an qabla dhuhri, atakaye sali rakaa 4 kabla ya dhuhuri, wa arba'an ba'daha, na akasali pia rakaa 4 baada ya dhuhuri, harrama Allahu lahmahu ala an-nar, basi Allah ataharamisha nyama zake au nyama za mwili wake kunako moto wa jahannam siku ya Kiyama. Tuko Islam, yani nyama yako au mwili wako utakuwa ni haramu kuingia katika moto wa jahannam. Kwa sababu gani? Kwa sababu umehifadhi rakaa 4 kabla ya dhuhuri na ukahifadhi rakaa 4 baada ya dhuhuri. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hamkalifishi mwanadamu isipokuwa kile ambacho atakachokiweza. Hizi tunazungumzia ni sunna dhuhuri, ni sunna ya sala ya dhuhuri. Kama Allah atakuwezesha falillahi alhamd, na kama Allah kukuwezesha basi tenda na fanya ile ambayo unaweza, na Allah atakulipa kwa nia. Lakini kumbuka kila kitu kimoja, kuwa na nia hata kama utaweza, kwa sababu Allah daima anatulipa kwa nini? Kwa nia zetu. Kwa hiyo hapo ndugu zangu Waislamu, ni kwamba tunakuwa tumefunga yani mlango kabisa wa sunna dhuhuri katika huo upande. Panakuja swali ingine ambalo ni swali la mwisho kabisa. Je, kama zile kupita swala hizo, kwanza hapa nataka nirudie katika masuala ya nini ya safari. Wakati mtu yupo katika safari, huwa unachanga dhuhuri na nini na alasiri, sawa? Je, unaweza pia ukaswali zile sunna za kablia na baadia? Naam, hamna ubaya wote. Yani bimaana kabla ya kuswali salatu safar na kabla ya kuchanga alasiri na kabla ya kuchanga dhuhuri na alasiri, unaweza ukakomoa sunna kote. Baada ya kukomoa sunna za kablia, alafu hapo hapo kama utaswali dhuhuri na baada ya dhuhuri ukaswali rakaa 2 kama kawaida katika safari, kisha ukaswali na rakaa zingine 2 ambazo ni za nini, za alasiri. Baada ya kusali alasiri unaweza ukakomoa sunna ya dhuhuri, kuna maluizi ya kwamba sio sunna ya nini, ya alasiri. Tuko kwa Islam, hamna ubaya. Lakini hapa tunazungumzia ikiwa kwamba wewe umefanya nini, umepata nafasi hiyo, lakini kama hamna nafasi hamna ubaya. Lakini hii tunazungumzia kama kuna wale watu ambao wamezifanya sala za sunna, na hii ni jambo la kheri, hamna ubaya, yani kwa imani Allah amewajalia na daraja ambazo Allah kawainua na mapenzi ambayo wameyapata kwa Allah na utamu ambao wanaupata wanaposwali zile sala za sunna. Zile sala za sunna zinakuwa ni kama obligation, yani ni wajibu kwao, sio eti ni wajibu wajibu, hapana. Yani wao kama hawaziswali wanakuwa hawana raha katika nafsi zao. Kwa hiyo watu kama hawa wamejaliwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka atawalipa kwa zile extra salawati wanazifanya, na wala hamna ubaya wote ndani yake, na wala mtu usimwambie bana nini mnajifanyia mikazo mnajikazakaza sana. Hapana, mwache midhali Allah ndiye kamjalia hivyo, falillahi alhamd. Kuliko ni kumkebei au kumletea sijui nini, patie moyo, sema ya Rabbi, na mimi Mwenyezi Mungu nijalie kama yeye. Si vizuri ndugu zangu Waislamu, kuliko ni mtu kumfanyia kritiki yani, sema ya Rabbi, mzidishie katika hilo na mimi nijalie niwe kama yeye, kwa sababu ni katika mambo ya kheri yote. Na mfano sasa, umeingia msikitini, umemkuta imamu yuko na swali salatu dhuhur. Baada ya swala, je, unaweza ukalipa zile rakaa 4 kama wewe ni katika wale ambao wao wanaswali 4? Naam, ndio, hamna ubaya wowote. Lakini ina maana baada ya swala ya dhuhuri kuna jambo moja limetokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini, wameswali. Baada ya kuswali, sijui kama baadhi yetu ile jambo tulifanya, lakini makosa nataka nizindue pia, nijizindue mimi mwenyewe na nizindue ndugu zetu, hata kina mama nyumbani, tusifanye hivyo. Unamwona mtu Yuko na swali msikitini, imamu ametoa salamu, mtu huyu hakukawia, amediriki swala, rakaa zote nne zimekamilika. Baada ya imamu kutoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Kawaida kuna zile adhkar ambazo tumezisoma inabidi fanya astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabaraka ya dhal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Au unasoma ayatul kursi, au unasoma qul huwallahu ahad, au unasoma qul a'udhu bil falaq na qul a'udhu bin nas, au unasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mpaka mwisho, au unasoma vile vile tumesoma baada ya alfajiri, Allahumma ajirni minan nar mara saba, Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar mara saba. Lakini hapa wakati imamu anatoa salamu, unamuona mtu moja kwa moja anapita, anasimama, Allahu akbar, anaswali. Unamuuliza, shekhe, ulikuwa unaswali sala gani? Anakwambia nilikuwa na wahi sunna. Maswala haya katika dini ni makosa, wala usiyafanye. Siku moja Umar alikuwa msikitini anaswali na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumaliza swala, jamaa anaitwa Qais akasimama. Aliposimama baada ya Mtume kutoa salamu, yule jamaa akasimama akaunganisha. Umar akampiga piga, akamwambia kaa chini mzee. Ina maana akamfungulisha sala kwa nguvu, akamwambia tumekatazwa kuswali swala kama hizo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoyaona hayo akatabasamu, akasema Umar amefahamu darasa langu. Umar amefahamu nini? Amefahamu darasa langu. Ina maana labda huyu sahaba hakuwa hadhir au hakudiriki mafunzo haya kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu yangu Islam, kuna mtu anakuambia bwana ninawahi job. Shekhe, kama unawahi job, kuliko kuswali sunna, fanya hii tasbih lakini uondoke, Mwenyezi Mungu akalifishi. Sawa. Na pia ni katika makosa mtu baada ya swala unajikusanya kusali assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Watu tunatafutana, watu wanavuduka. Bwana mzee vipi? Nawahi wasilibi viatu yani. Wasilibi viatu. Ina maana unasema watu wana imani zao yani. Kwambia hapa hii siku kuna sifa za kuibana viatu. Sasa wewe kama iko kuiba viatu shekhe, sio kuiba viatu kuna swali kama ni mwizi. Eh? Angeingia zake ananyekangata akachomoa viatu akakimbia. Au nakwambia bwana mimi nawahi kazi bwana. Kwambia hapana. Ni sala ni utulivu. Hii inamaanisha kwamba, na Mtume alizungumzia, inamaanisha kwamba huyu jamaa alikuwa na swali, fikra yake na mawazo yake kama jinileka kwile nikapya, maana yake alikuwa kuna swali anajua ya Allah, kiatu changu kinaondoka hivi, washaitani kuletea wasiwasi. Ina maana wewe baada ya swali ukasimama ukakimbilia. Masuala kama haya katika dini hayamo. Swala haiishi wakati umaliza swala, bali inaendelea kama vile tulivyofunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya yote ni kwamba ni mafunzo tunaambiwa tulia, ujipe utulivu kabisa na uswali hali ya kuwa nafsi yako imetulia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anataka aione nafsi yako ipo baridini, imetulia kabisa na utulivu kamili. Usiswali na wasiwasi, usisali na hasira, sali kana kwamba yote ya dunia umeshasema tayari Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi ya kila kitu. Mizani umeshasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi ya kila kitu. Ilikuwaje tena umshirikishe Allah na umlete tena sijui daktari wa meno, appointment za meno, appointment za macho, uzishirikishe tena na sala yako katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu din, watu hao hawakuamrishwa isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wana utakaso wa ndani. Yani swala yako ilikubaliwa kabisa moja kwa moja, ndipo hapo unataka uiswali hali ya kuwa umetulia. Na swala zako hizi upungufu wake, sunna ambazo unaziswali ndugu yangu Muislamu, kama tulivyokumbushana katika darasa lililopita, zinakamilishwa na upungufu unaopatikana katika sala za faridha, na Allah subhanahu wa ta'ala anakukamilishia. Na siku ya kiyama atawaambia malaika, mja wangu kuna sala zake naona mna ndani upungufu, basi tizameni katika sala za sunna, mtilie ndani katika sala za faridha ili zikamilike. Na hapa tunapata faida kabisa Za mtu kuwa kila mara maswali sala za sunna, na kadiri ya wingi wa sala hizo utakazozitekeleza ndivyo jinsi Allah subhanahu wa ta'ala anakuinua daraja, anakufutia dhambi na anakujengea nyumba peponi na anakukurubisha kwake na kuwa kipenzi chake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya swala ambazo unazisala. Allah tujalie katika insha Allah. Baada ya hapo insha Allah nitasoma sunna nambari 3, alafu nitafunga baada insha Allah. Sunna nambari 3 ndugu zangu Waislamu ni sunna inaitwa sunnatul maghribi, sunna ya sala ya nini? Ya maghribi. Mtume anatuambia yusannu ba'da salati al-maghribi salatu rak'ataini lima taqaddam. Sala ya maghribi kila siku utaigundua ya kwamba rakaa zake zinapatikana tu peke yake baada ya kuswali sala ya maghribi. Unaelewa ya kwamba sala ya maghribi haina sunna kablia, yani sunna ya mbele yake haina. Waislamu, haya, na kumalizia faida ya ziada, sala mbili hazina sunna ya kablia na baadia. Astaghfirullah alazim. Sala mbili hazina sunna ya baadia. Sala mbili hazina sunna ya nini? Ya baadia, maana yake ya baadaye, nyuma yani. Sala ya kwanza ni nini? Ya sala ya alfajiri. Na sala ya pili nini? Alasiri. Ukisali alfajiri usisali tena sunna baadaye, na ukisali alasiri usisali sunna baadaye. Lakini lazima mjiulize swali yani, lakini jibu lake inshallah tutazungumza au wiki ipitayo. Itakuwaje mimi au mwalimu Sayyid Sabiq atutoe katika sunna dhuhuri, sunna ya dhuhuri, aturukishe moja kwa moja katika sunna nini ya maghrib? Ina maana ameruka sala hapa, kweli si kweli? Basi majibu tutapata inshallah wiki ijayo. Acha tupambane na sala ya nini ya magharibi. Sala ya magharibi ndugu zangu Waislamu haina sunna ya kablia, bali ina sunna ya nini ya baadia, na sunna hiyo inakuwa ni bora sana zaidi mtu itekelezee wapi? Nyumbani, kama jinsi tunaona katika hadithi. Na utakaposwali ndugu yangu Muislamu sunna baadia ya salatu al-maghribi, kuna sura mbili lazima kila mara unazisoma hizo sura. Kama unakumbuka au una kumbukumbu, ni zile zile sura ambazo unazisali katika kablia ya nini ya alfajiri, ambayo ni qul ya ayuha alkafirun na nini tena qul huwa Allahu ahad. Kwa sababu sura hizi mbili zinaitwa suwarul fitra, ni sura ambazo zinampokesha Allah tabaraka wa taala. Ndio maana katika dua za kulala kama ukusoma qul huwa Allahu ahad, basi soma nini? Qul ya ayuha alkafirun. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia atakayesoma suratul kafirun kabla ya kulala akafariki katika usiku huyo, faqad mata ala alfitra, basi amefariki katika fitra ya Uislamu, yani katika Uislamu sahihi, hali ya kuwa anashuhudia na anashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, yani shahada kamilatan, yani kalima tayyiba, anakuwa amepata thawabu na amejipatia pepo ya Allah tabaraka wa taala. Sura al-Ikhlas kama kawaida unasoma qul huwa Allahu ahad, pia ikaitwa sura al-Ikhlas. Kwa mtu akwambia ni sura gani pia wanavyuoni wanaita sura al-Ikhlas, basi tambua kwamba ni sura gani? Qul ya ayyuhal kafirun. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatekeleza sura hizi kwa sababu kabla alfajiri ndio unaamka, lazima umpokeshe Allah tabaraka wa taala. Na usiku hapa, usiku unaingia, tunaanza usiku sababu ni swala maghribi, lazima pia kadhalika ufanye nini? Umpokeshe Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akambia irka'u hataini rak'ataini fi buyutikum, akawahamasisha masahaba na akawaambia rakaa hizi mbili au sala hizi mbili mnatekeleza manyumbani kwenu. Wapi? Manyumbani kwenu. Lakini mtu sometimes ana hofu na ana wasiwasi, asiwi ametoka msikitini bila kuzisali, alafu labda akashughulika alipofika nyumbani, au rafiki yake au pakamjia, yani kazi zozote, akajikuta amefika nyumbani amesahau. Kama una yakini kwamba unaelekea nyumbani, basi inshallah ziakhirishe Na kumbukeni kwamba tulisoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba manyumbani yetu au manyumbani kwetu tusipafanye kuwa makaburi. Kwa hiyo ukipata nafasi kwa kutekeleza rakaa mbili hizo basi itakuwa ni vizuri, na hizi miongoni mwa sunna ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposisitiza na akahamasisha Waislamu kutekeleza sunna hizi, kwa kila mara akisema nyumbani, kwa sababu anaelewa ya kwamba ni vizuri mtu hata angalau fungu lako katika sala zako, kinyume na sala za faridha unazitekelezea wapi? Manyumbani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, insha Allah Rabbul Alamin, nadhani katika mlango huyu tunakuwa kwa siku ya leo kamilisha, na Allah tutuwezesha insha Allah katika wiki ijayo tutaelekezana na tutafunzana tena katika swala ambazo zinabakia, ambazo ni swala ya alasiri na kadhalika swala ya nini ya al-isha, sunna ambazo zimepokelewa ndani na sunna bado zinakuja ni nyingi sana, lakini haba haba jina kibaba insha Allah, ndogo ndogo tutafika mpaka mwisho, Allah tuwezeshe insha Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hadha billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, Sheikh Omar, naacha nafasi kama kuna masuala yote ambayo Waislamu wanapendelea kuuliza wanaweza kuuliza insha Allah. Kwa hiyo mlango uko wazi insha Allah na hiyo wasikilizaji. Barakallahu fikum insha Allah.
Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa iyyakum baraka. Naam Sheikh, shukran. Kwa kweli tunazidi kushukuru kwa darasa hili muhimu sana na mafunzo haya ambayo ukiwa ukitufikishia kila Jumamosi saa 12 inshallah. Basi kama mlivyomsikia Sheikh, yote kama maswali kutokana na darasa ambalo Sheikh alitoa siku hii, basi anakaribishwa hivi sasa. Anaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yake ili line ya simu ikawe kwenye mute na upate kusikika, au unaweza kunitumia message kutoka kupitia namba yangu ambayo ni 202 262 5134, 202 262 5134. Naam ndugu zangu, karibuni, karibuni.
Naam Sheikh Omar.
Naam Sheikh, naam, karibu.
Naona mashaallah asukutu alamatu ridha yani.
Kweli kabisa.
Naam, basi hivyo alhamdulillah, naamini darasa bila shaka labda lilikuwa liko wazi na alhamdulillah, yani kwa usikilizaji kwa mara nyingine. Kama utaniruhusu inshallah labda naweza nikafunga kwa siku ya leo, alafu hadi siku itakayojaliwa na Allah tabaraka wa taala sana tena kwa mara nyingine.
Kweli kabisa. Inshallah karibu.
Asante sana.
Tumalizie tu inshallah. Naam.
Inshallah ndugu zangu Waislamu, hivyo acha tuombe dua na tufunge darasa kwa siku ya leo, na Allah akulipe kila khair kwa usikilizaji. Naam. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. اللهم يا الله لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Naam, shukran Sheikh.
Basi tunashukuru pia ndugu zetu wasikilizaji ambao walikuwa kwenye laini. Basi insha Allah kunako majaliwa hadi wiki ijayo. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.